Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inazungumzia issue ambayo imewakuta Rayvanny pamoja na Harmonize. Naweza kusema tu kiukweli ni kwamba wameanza mwaka huu vibaya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia bwana ni kwamba upande wa Harmonize yeye alimaliza vizuri sana mwaka 2022, umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwake, amefanya vitu vikubwa vingi. Amefanya vitu vikubwa vingi vingi sana na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamezungumzia sana. Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameng'aa sana kwa mwaka 2021 na amemaliza kwa kufanya moja kati ya listening party kali sana pale Mikocheni jijini Dar es Salaam pale Palm Village. Lakini sasa kwa mwaka huu hapa 2022 bwana Harmonize ameendeleza mwendo wa kuachia kazi. Kwa mfano ameachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la kuna wimbo ambao unakwenda kwa jina la Serious Love, moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album yake ya High School album. Katika album ya High School bwana ni kwamba Harmonize ameachia nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo zile ziliachiwa kama audio, video zilikuwa bado hazijatoka. Sasa ameshaanza kurelease video kadhaa, na mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2021 ameachia video ya Serious Love, wimbo fulani hivi wa taratibu kabisa, ambapo mapokezi hayajakuwa mazuri kwa sababu wimbo huo bwana umefika mpaka namba 10 on trending, na ndani ya masaa takriban 23 ya mwanzo ulikuwa na views 271,000, kitu ambacho sio kawaida kabisa kwa Harmonize. Huwaga akiachia kazi zinafanya vizuri. Lakini sio tu Harmonize, pia vile vile Rayvanny na yeye pia yamemsibu mazito, yamemkuta mazito kweli kweli, na yeye pia bwana ameachia ngoma ambayo ngoma sasa hivi iko namba 12 on trending, ikiwa ina subscribers sorry, ikiwa na views takriban 175,000 ndani ya masaa 24. Yani bora hata ya Harmonize imekimbiza 271,000 ndani ya masaa 23, lakini ya Rayvanny ndani ya masaa 24 imekuwa na views 176,000 huko katika page yake ya YouTube. Ukizingatia sasa, ukiangalia factors ni kwamba Rayvanny bwana channel yake ya YouTube ina takriban subscriber 3,047,000. Harmonize yeye ana subscriber 2,097,000, lakini amempiga gap katika subscriber Harmonize, lakini Harmonize amempiga gap katika views. Yani bado Rayvanny anaonekana kustruggle na ameanza mwaka vibaya the same way kwa Harmonize, lakini Rayvanny yeye kidogo ameshuka zaidi katika hizi video zake. So upande wa Rayvanny yeye pia ameachia video hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Rara, video ameachia video ya wimbo wake huo mpya unaitwa Rara, na ulikuwa na maandalizi makubwa, yani katika swala zima la promotion ameupromote sana huu wimbo Rayvanny kabla hajautoa, lakini ndo hivyo tena alivyokuja kuutoa mambo hayajawa mazuri kabisa. Tofauti kabisa na bosi wake Diamond ambaye yeye yuko namba 1, 2 na 3 on trending huko YouTube kwa ngoma kama vile Unachezaje official video ikiwa namba 1 on trending, ikiwa na masaa ndani wakati ina siku 10 ilikuwa na views milioni 2.5, na wakati kuna ngoma nyingine hapa ya Unachezaje dance video ikiwa na wiki 2 ikiwa na views milioni 3.700,000, na hiyo iko namba 2 on trending. Na namba 3 on trending ni video yake ambayo hapa ni Relix video ya wimbo ambao ameshirikishwa Diamond, unakwenda kwa jina la Why, ambao ameshirikishwa na msanii kutoka Rwanda The Ben. Sasa kwa upande wa Harmonize bwana, yamemkuta mazito. Watu wamemzungumzia kweli kweli. Kuna mtu hapa amesema bwana, Rara ya Rayvanny imepata views imepata views 176,000 ndani ya siku moja katika mtandao wa YouTube. Ni kitu cha kushangaza sana, ni aibu kwa namna moja au nyingine. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na kubuma kwa ngoma ya Rayvanny huko YouTube. Kila mtu amekuja kuweka comment zake hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Bestina 872 amesema kwamba du nyie, hebu twendeni YouTube tukamcheki chui hii, sio sawa kabisa. Sharo wa Singida amesema kwamba YouTube ya mwaka 2022 imemtii Mwenye YouTube yake peke yake tu Simba. Huyu anaitwa J Machi amesema kwamba bwana, YouTube ya mwaka huu ina nini? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Prince Felix amesema kwamba bwana, ubaya wanatoa video wakati audio ishasikilizwa muda mrefu. Kuna mtu hapa anaitwa Abbas Longo amesema kwamba bwana, nyie mnatakiwa kujua kwamba before walikuwa wananunua views, ila kwa sasa wameamua kuacha, ila Maunga bado kaendelea kununua. Huyu hapa anaitwa Oscar Elvis amesema kwamba bwana, angekuwa ni Harmonize hapa pangekuwa hapa kaliki. Anasema kwamba ni kama aibu hiyo ingemkuta Harmonize ya kupata views laki ndani ya siku nzima, nadhani pasingekuwa panakalika, watu wangetukana mpaka basi. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hemso de Baba anasema kwamba angekuwa Konde Boy hapa nadhani watu wengi sana povu lingewatoka. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Ima Active Man kwa sababu ya YouTube pazito sana mwaka huu. Kuna mtu mwingine anaitwa Wedo amesema kwamba bwana wamewadhibiti. Kuna mtu anaitwa Little Boy 6335 anasema kwamba kwa Rayvanny maisha ni magumu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Official Tracer anasema kwamba bwana, Januari haijawahi kumwacha mtu salama. Kuna mtu hapa anaitwa Juma Almasi anasema bwana, mambo ya kununua views yameishia hapo, sawa kabisa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu hajanunua views, anaitwa Maliki Franco amesema hivyo. Kuna mtu anasema huyu hapa anaitwa Hija underscore TZ amesema bwana, kiukweli YouTube pamekuwa pamoto. Bwana, mambo ndo hivyo yalivyo, yani hapo kiukweli kila mtu kaja kuweka maoni yake hapa tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ni kubaya kule YouTube, huyu anaitwa John Elembi. Kuna mtu anaitwa Mrugu OG1 anasema kwamba YouTube ya sasa hivi naimiliki mimi, kwa hiyo nafanya ninavyotaka. Kuna mtu anaitwa Bin Leader Stylish amesema kwamba kiukweli vifurushi vimepanda bei na ndio maana watu hawatazami mangoma huko YouTube. Huyu hapa anaitwa Igereza Gerard amesema bwana, kiukweli mimi ninaona toka apewe lebo mambo sio sawa. Bwana huyu amesema kwamba ni Rayvanny tokea apewe lebo au tokea anzishe lebo yake ile ya Next Level Music, mambo yake yameanza kuyumba, yani mambo yake hayajakaa sawa kabisa, na lebo yenyewe ina msanii mmoja tu ambaye ni Mac Voice. Kuna mtu hapa anaitwa Anachi Bodi amesema kwamba kiukweli Januari watu hawanaga bando, wagawe bando kwa fans wao ili waweze kutazama kazi zao. Chris TZ 96 amesema kwamba kiukweli watu mabando tuingie huko Januari kufanya nini? Wakae tu kwa kutulia. Ameandika hivyo. So hayo ndo maoni ya watu, nadai kwamba kwa mwezi huu hapa wa Januari bwana, mambo yanakuwa sio mazuri, hawana mabando mashabiki, na ndo maana video za wasanii zikitolewa hazipigi views wengi kwa sababu hiyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Je, wewe ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.